When hiyo uchaguzi ilitangazwa, kabla Kiaraho hajazikwa, huyu kijana ya hapa kwetu, huyu Kindiki, alikuwa anaringa sana. Oh, pale Kalau. Ay, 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 tutawanyorosha pale. Mngoje. Mimi tutaonana hapo na hiyo mwanaume tutaonana hapo. Ndio heshima itaingia. Alikuwa na kiburi kwa sababu alikuwa ameiba uchaguzi hapa Mbeere. Nikamjibu nikamwambia, wewe kijana, umekaa na Ruto, umesahau mila na desturi ya watu wetu ya mlima. Hatuongeangi mambo ya kugawa mali ya mtu kama hajazikwa. Si ungoje huyu mjumbe Kiaraho azikwe alafu uongee mambo ya kiti yake. Akanyamaza. Alikuwa na kifua kiburi, kama mtu kafupi tu, lakini vile kalikuwa kanaongea mpaka hii timu yangu ikaanza kuogopa. Hey! Anasema, oh, ni fire si fire, ni noma si noma. Mpaka hii watu yangu wakaigiza baridi. Mimi nikaambia huyu profesa amezaliwa hapa Tharaka, lakini naona kama hajui watu ya mlima. Ni kama haishi Kenya. Kama angekuwa naishi hapa na amesikiza, hii watu ya mlima walimalizana na Ruto na UDA zamani. Si ni zamani sana. So mimi namwangalia tu akipiga kifua, sikumjibu. Hana habari ya kwamba watu ya mlima walimalizana na Ruto kitambo, walimalizana na UDA kitambo. Ni kunyamaza, wamenyamaza. Sasa uchaguzi imeenda pale. Hey, watu wengine walikuwa naomba mjumbe yao akufe kuwe na uchaguzi. Pale watu wetu wa Meru kulikuwa change hakuna. Ile noti iko ni 1000. Ukikunywa chai unalipa na 1000, unatoka naenda. Pesa ilimwagwa pale 1.2 billion pale. Watu wakatoka Nakuru wakakomboa nyumba wakahamia huko. Wengine wakatoka Laikipia wakahamia huko. Wageni na watu ya serikali walikuwa wengi kuliko wenyeji. Sasa vijana ni kujipanga tu na pikipiki asubuhi. Wanaingia pikipiki watu 5. Wakisikia pahali UDA iko wanaenda nachukua 2000. Wanaenda to the next meeting ingine jioni, kila mtu iko 10,000. Wanatuma 8,000 nyumbani, wanabaki na 2. Mpaka sasa nayo mali ikakuja. Kila nyumba ikaletewa tanki ya maji, ikaletewa mfereji ya kufanya irrigation, wakalete gas kwa kila boma, wakalete viatu, wakalete mattress. Shida mattress kalikuwa ni kadogo na ile hospitali. Sasa karibu yaribu nyumba kwa sababu nalala mtu mmoja. Wakalete blanketi, wakalete viatu, wakakaa, wakalete gari ya moshi. Hey! Wakakaa, wakalete meli na hakuna ziwa.